Watu wangu, mnajua ni aje? Jua Cali hapa. Hii ni Mwanzo TV. Usiguse dial mtu wangu. Keep it locked up. Usiguse dial. Yes. Raha jipe mwenyewe.
Jipe mwenyewe.
Eh? Usikuwe daktari, jititu mwenyewe. Wasikia?
What's up, beautiful people? Mambo vipi? Thank you very much for tuning in to Mwanzo TV. My name is Nyanchama Makori na karibu ndani ya Nipe Connection. We'll be bringing you all the entertainment news, gossip, tutakuwa tunadakua hapa kule hapa kule and bringing you exclusive interviews with the baddest, the biggest, the hottest ndani ya entertainment industry. Na leo tuko na jina kubwa, jina ambayo haitajwi ovyo ovyo, lakini ikitajwa wanatii.
Jua Cali was born in Eastlands, Nairobi, kwenye mtaa mmoja unaofahamika kama California na akaanza kuimba akiwa miaka 10. Alianza na kuimba kwenye bandi iliyojulikana kama Sita Futi iliyovunjika na mwishowe akaungana na rafiki yake wa utotoni Clemo kuanzisha record label ya Calif Records. Moto wa Calif Records ulishika kasi na kupelekea kuzaliwa kwa aina ya mziki inayofahamika kama genge iliyopata umaarufu mkubwa miongoni mwa vijana. His first recorded track was Ruka, released in 2001, followed by Nipe Asali in 2002 na mwaka wa 2004 aliweza kushirikiana na msanii Pilipili kuangusha kibao cha Kamata Dem kilichovuma sana Afrika Mashariki. Pia Jua Cali ameweza kushinda tuzo kadhaa zikiwemo Kisima Music Awards na kupata nominations tajika kama vile MTV Europe Music Awards for Best African Act na Tanzania Music Award for Best East African Song kwa wimbo wake wa Kwaheri. Hebu tupate kumfahamu msanii huyu.
You know we are East African.
Yeah.
Introduce yourself.
Jua Cali ni msanii ame grow up mtaani. Mtaani kuna mtaa inaitwa Calif. Calif ni mtaa tu kadogo tu iko karibu na Eastleigh. So nilikuwa nataka kwanza watu wajue mtaa yangu California. So hiyo ndio reason nilijiita Jua Cali. Na Jua Cali ni short for Jua California.
How did Genge come up hapo mtaani? Because you wanted to be a basketballer growing up.
Yes.
Ilikuja je transform ikakuja ikakuwa saa you are into music.
So tukiwa high school tuli form group na my fellow students, tulikuwa wasee kama wasita, tulikuwa tunajiita Sita Futi.
Hey, how did that come up?
So yani basically tulikuwa tunapenda hip hop si wote. So through that, kwa sababu tulikuwa tuna exchange hizo siku ilikuwa siku za matape, tulikuwa tuna exchange matapes nini. So tukaona kama tunapenda hii mziki sana, then tunaweza jaribu kuipursue. So pia sisi vile tulianza, tulikuwa tunajaribu kudiscover our sound. But at that time tulikuwa tunajiambia lazima tu come up na sound moja which inaweza kuwa easily sustainable. The first song ile tulirelease kama Calif Records ilikuwa 2001. Ilikuwa song ilikuwa inaitwa Ruka. Hizo mkono best jo.
Rusha.
Hizo mkono rusha, beste ruka.
So alafu the second song 2002 ikatoa Nipe Asali, hiyo ilikuwa naimba.
Jua kali, nipe asali, jua kali, nipe asali.
Around 2003, 2003 4 tulikuwa tuna feel sisi sasa ni kama one of the, sisi ni players wa the industry.
Kabisa.
At least tumerelease masongs, watu wanajua Calif nini. So tukasema every time msanii anapeleka mziki kwa redio, presenter ana introduce, here's another local song, here's another local hit, here's another local. Sio jina local ilikuwa inatusumbua kichwa sana because hatukuwa na identity.
Kabisa.
So yes, sisi ni local, But we need an identity. So ndio tukasema sisi kama one of the industry players, wacha tu contribute kitu to the industry. So ndo tuka come up na jina Genge, because pia at that particular time tulikuwa tusha define sound yetu. We had our own sound. Tulikuwa najua kwanza ni predominantly language, kwanza ni Sheng, Sheng ile msee ana understand. Beats ni za kudance, yani ikipigwa kwa club wase wanakatika. So yani ni sound moja ilikuwa na umtaa sana, but anyone can relate kwa sababu vile vitu tunasema ni vitu fani nini. So at that time tukicome up na jina Genge, we had a definite sound. Hatuku come up tu na jina tu hivyo, we had a definite sound. So tukaamua kushare na our fellow industry players, hawa wasanii wengine. Tukasema jamaa, vile hatuna jina ya mziki ya Kenya, tumecome up na jina tumeita Genge. Hivyo ndo vile Genge sasa ili come up.
So tell us about growing up in Eastlands.
Tulikuwa tunafuga, unajua dush?
Ai, Jua Cali.
Pole. Tulikuwa tunafuga dush, dush fuga.
Kwenda raundi za dush na zamba miaka 12 napeleka beta high speed na ni
Kulikuwa na dush fuga na dush mwitu. Dush mwitu ongeza kufuga, mwitu ni wild.
Aha.
Hizo zilikuwa wild, lakini dush fuga ulikuwa unaweza kuzifuga. Tulikuwa tunapanda miti za zamba. Unajua zamba?
Hiyo ndio kubali sijui.
Zambarau.
Oh, okay, sawa ukisema zambarau.
Zambarau, zambarau. So Sheng ni zamba. Miti za zamba, kulikuwa pia na miti za avocado pia hapo kwa tunapanda nini.
Aha. Aha.
Yani basically yani ilikuwa mtaa moja, yani ni kaa tu mtaa ingine, but yani ilikuwa fun.
Is there a person ulikuwa unaangalia in the music industry growing up, ulikuwa unasema huyu mtu nataka kuwa kama yeye?
Niliinfluensiwa sana na mziki za US. But now ile kitu ilikuwa ina happen, unajua watu wengi walikuwa wanasikiza mziki za, wanasikiza hii rap, watu wanaimba na kizungu. Au wanasikiza tu the kizungu part. But mimi nilikuwa nasikia more. Nilikuwa nasikia more than hiyo kizungu, kwa sababu unakaa chini unasikiza hizo mziki unaona see wanaimba zile vitu tuna go through hapa mtaani. So tuliweza kurelate more na hizo mziki. So journey yangu ya mziki ilianza through hiyo influence.
Okay.
But now I knew, nilikuwa najua lazima tuifanye with our own, lazima tuipatie a local twist, which is now kuimba na Kiswahili, kuimba na Sheng.
Wageni wote wanakaribishwa Nairobi, shendo lugha tunaongea kauna kopi. City in the sun, hapana siku hizi tunaita city in the gun.
So what inspires you?
What inspires me ni our culture. Inspiration yangu mingi sana, unajua mimi nilikuwa nakaa chini, yani mimi mpaka leo napenda, yani mimi ni Mkenya, napenda tu vitu za Kenya. So influence yangu kwanza kubwa ilikuwa ni language yetu. Unajua Sheng ni language unique sana.
Yeah, ni unique.
Na jeshi ya mtu kakumwa kwa Kenya safisha mpaka sabuni. Karibu Nairobi.
Yaani Jua Cali unaweza toa ngoma nyingi zitashika, lakini kiasi kiasi you did it for me.
Yes. Yes.
So for you ni ngoma gani ukisikiza you're like, hii ngoma yenyewe hapa nilifanya kitu?
Okay. Okay, unajua mimi niko na watu wawili. Na ni hard sana ni choose. Ni hard sana ni choose niseme, huyu boy wangu ni my favorite ama huyu daughter wangu, unajua. So for mimi ni hard sana ni choose kwa sababu personally nikiingia kwa studio mu upatia, yani muwekaga almost 200% effort on every song.
Umekaa roho yako yote hapo ndani.
Unaona? So ukijaribu kuniambia ni choose between Kamata Dem, ukiniambia nijaribu kuchoose between Kiasi, Bidii Yangu, Kwa Heri, Ngeli ya Genge, Safi Sana, na Kuroga, Ruka, Nipe Asali, yani ni tricky for me kuchoose kwa sababu zote nimezipatia 200% effort.
Bidii yangu. I know my mom is watching. Najua unapenda ngeli ya genge, ndio huyo hapa. Ndio huyo hapa.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
So Jua Cali, kwa industry kunakuwa na challenges.
Yes.
What are your challenges zenye umepitia kwa industry?
Okay, challenges zimekuwa zikichange over the years. My personal challenge kwanza ilikuwa ni wasee walikuwa wanasema, "Jua Cali unaongea.
Unaongea kwa muziki.
Wewe urap, wewe unaongea, wewe unaongea." So ilikuwa challenge ya kwanza, unaongea. Not knowing mimi nilikuwa nasema hii kitu the moment mta internalize, mta understand kwa nini nilikuwa nafanya hivyo.
Mtajua.
So hiyo ndio ilikuwa challenge ya kwanza, yani style. Unajua human being hapendi change. Human being anapenda tu vitu zikibaki tu hivyo.
Walikuwa wanataka ufanye vile watu wengine wanafanya.
So the moment kuna change, yeah, so kulikuwa na mvurutano.
Okay.
So I had to convince them by releasing songs. Moja, mbili, tatu. So hiyo ndio ilikuwa challenge ya kwanza. Challenge ya pili, getting shows. Unajua promoter anasema, "Ah, wewe uko na muziki moja, kwa nini nikuite show?" Haya, tukaendelea kutoa muziki, sema muziki ziko kadhaa. Fake promoters. Sasa una get shows, watu wanaipana chapa nini. Unapata pia hiyo time hatuko tumeshoot video mingi, unasikia mara sijui na perform Bungoma, na mimi siko Bungoma. Kuna jamaa tu amejivaa mimi anapanda stage anakula, yeye ni Jua Cali.
Anasema hii ni Jua Cali. Yeah.
So hiyo ilikuwa challenge nyingine. As we moved on, sasa getting airplay kwa radio ilikuwa challenge nyingine, ilikuwa ni noma.
Wale manga, amangango, sini. Wale manga, amangango, sini. Wale manga.
So Kenya tuko na sound kweli? Do we have an original sound?
So unajua sisi tuliwa bless na genge. That's, yani siwezi, hata siwezi hesitate, siwezi. Hiyo ndio reason una mavijana wamefuata tu line yetu. Our sound ni genge. Ni vile kuna watu wataki ku accept, ku embrace nini, but our sound ni genge.
Embrace.
Kenya. Genge. Naandika ivaskan kuna njaa, nenda kupika bila maka.
So you have two songs coming out this month. Raha Jipe Mwenyewe na
Ah! Uko rada.
Bas.
Uko rada. Yes, two songs there.
Nacheza Kiwewe.
Yes.
So tell us about that.
Raha Jipe Mwenyewe nimeimba na Timi.
Timi.
Timi mtu wangu sana, yani mtu wangu sana. It was about time.
Ulimtafuta, alikutafuta, mlipatana?
Okay, tulitafutana. Unajua hizi vitu zio happen.
Okay.
Unajua Timi amekuwa mtu wangu for a very long time, lakini sasa si kuingia studio, hiyo happen organic, hauwezi panga. So ili happen tu organic, nika come up na hiyo idea, nikamshtua, tukaingia studio tukarecord. Alafu sasa kuna huyo kijana mmoja anaitwa Jofis. Waga boy pia nimemlike kama vijana tu wanaanza, nimempenda sana. Pia yuko hapo na ni song kali sana. Alafu sasa kuna hiyo Cheza Cheza Kiwewe, nimeimba na Busa J na Mbiti.
Vipi?
Noma sana. So hiyo itatoka 29th, alafu Raha Jipe Mwenyewe itoke 30th. So zinatoka ngoma mbili.
Is there any other artist mwe unaangalia and you're like you want to do a collab now, maybe East African, African, international?
Mimi sana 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 collab zangu ziko na some element of friendship. Ndio song pia isitokee forced. Unaona? Makolabo zangu ukizisikia ni organic, yani tume gel vizuri sana ukisikia.
Kuna chemistry.
Kuna chemistry tu, ukisikia mimi na Juliani, Sisiri.
Siringi sisiri.
Hiyo ni kali.
Yani ilikuwa tu, yani tuligel, yani iliingia tu mimi na Waire, sikuwa kama best mbaya sana. Hadija, yani inaingia tu mimi na Sanaa, yani inaingia na so kuna some element, mimi huangaliaga some element of friendship.
Which Tanzanian artist when ukisikiza ngoma yake you're like, that's my favorite artist?
Okay, siwezi sema favorite, lakini mtu naweza penda over the years nimekuwa natamani kufanya collab na yeye, na ni mtu almost amenishinda na miaka kadhaa, but ni almost generation yangu tu, ni Professor Jay. Ingawaje nasikia ni msick, so na wish quick recovery, but yeye ni msee naweza penda sana, yani yeye Iko kwa bucket list yangu.
Downtown kwa machiz na masista du, mikono juu, hapo vipi? Hapo vipi?
So there's a story behind how you met your wife.
Yes.
Please, tupe your story.
Ilikuwa City Hall. Nikiperform every time nikimwangalia anaimba everything.
Zote ameshika. Word to word.
Anaimba everything manze. So mimi na perform nikimwangalia yuko tu rada yangu tu, kila kitu mpaka swag nini kila kitu.
Aha.
Kurudi after show, so kurudi backstage akakuja sasa kupiga picha, kusign autograph. Ndio nikamkumbuka, nikamwona, akasema ndio ulikuwa naimba, mimi ni fan wako nini.
Uka notice, eh.
So niko na pia niko na ni mrembo.
Aha. Na ni mrembo kweli.
Ni mrembo.
Ah.
So nikaambia manager, chukua namba, chukua namba. Kwa sababu siwezi itisha namba. Vile wao husema is history.
And the rest is okay. Ni sawa tu, Jua Cali kama hapa hivi we have three cards.
Yes. Yes.
Nataka uchague moja. Na utajibu hizo maswali vile zitakuja. Chagua tu moja.
Wa?
Uchagua blue. Okay.
Sichagui blue. Hii blue nimeitoa.
Teren, teren.
Wacha niende na red.
Okay. What's the craziest rumor you've heard about yourself?
Mimi ni the craziest rumor, mimi niko Illuminati.
Heh. Swali ya pili ni mzuri. What's your funniest memory as a father?
Boy wangu anapenda geography, anapenda stories za country sana. So nilikuwa nataka kuambia wasee kwa ofisi kwa sababu kuna capital city ya Mauritania. Ni jina moja ngumu, but nikamwambia boy wangu anaijua. So nikamweka kwa speaker ndio asikie. So nikimcall ashaanza kuniita yes Didi. So mara ya kwanza nashindwa yes Didi. Kumbe Evans yes Didi. Si nikamwambia Evans wacha hiyo mchezo. Akasema oh, yes dad sema. Ndio nikamuuliza capital city ya Mauritania akasema. But at that particular moment sasa tunaweza tuko hapo kwa ofisi wasa wanasikia Didi. Ndio baadaye nikampigia nikamuuliza, akaniambia mimi and kina Doreen tulianza kujoke, we are calling mama Mimi. So pia yeye tukaanza tu kuita hivyo. Kama you should have told me. Sasa watu kwa ofisi wanashindwa sasa Didi tena.
Didi ni nani?
P Didi.
How old is he?
Yuko 9. He's 9 years.
Ah, okay.
Yes. So ilikuwa funny, ilikuwa funny.
That's a good one.
Yes.
Haya, ya tatu ni nzuri, utapenda. So this is Mwanzo TV, keep it locked. Tunataka useme hivyo in your mother tongue.
Possible.
Ah?
Impossible.
Ai, Jua Cali. Haya basi ukisema na Sheng.
Possible. Possible. Guy, sema tena?
This is Mwanzo TV, keep it locked. Ukiangalia tu kamera useme basi na Sheng.
Na Sheng. Okay. Watu wangu, mnajua ni aje? Jua Cali hapa. Hii ni Mwanzo TV. Usiguse dial mtu wangu. Keep it locked up. Usiguse dial. Yes.
Raha jipe mwenyewe, cheza kiwewe.
Any exclusive, exclusive.
Unaweza tu. Aha. Tuangushe kiasi. Laini moja mbili hivi na kutengezea beats.
Taka piga beat basi. Cheza kiwewe.
Aha.
Cheza, cheza kiwewe. Cheza, cheza, cheza kiwewe.
Aha.
Usikuwe mwere, cheza kiwewe. Cheza, cheza, cheza kiwewe. Raha jipe mwenyewe.
Aha.
Jipe mwenyewe. Raha jipe mwenyewe.
Jipe mwenyewe.
Usikuwe daktari, jititu mwenyewe. Usikia?
Amangango. Sini. Mabwana za mabibi zao. Sini.
Sina la baya, wacha kushangaa na tuna haya na iumanga nikujua jabu nkiri mshashanga nkona mbogi yangu Nairobi, Nairobi, Nairobi. Hakuna Mtoto warembo kawa huku Shiko Anyango, Mumbi na Lulu, mchanga wa nyiko maalum, toto msupa.
Tell us who you want to see next and we are going to bring them right here at Mwanzo TV. Follow us on all our social media platforms at Mwanzo TV and subscribe to our YouTube channel. My name is Nyanchama Makori. Till next time, bye.